Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Biharamulo oye! Ndugu zangu, tumekuja kwa dakika chache kuzungumza na nyinyi, lakini lengo kubwa ni kuhusiana na ugonjwa ambao mmesikia ukitangazwa katika matangazo, ugonjwa wa Marburg. Kwa hiyo hili jambo tunataka kwa umoja wetu, wana Biharamulo, mnisikilize vizuri. Hatuwezi kuzuia ugonjwa kama kwa umoja wetu hatutashikamana, hatutakuwa kitu kimoja. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tayari ametuma timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya. Tunaye mkurugenzi hapa wa kuzuia magonjwa, huyu anayewasalimia naomba unyoshe mkono tena.
Biharamulo safi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutumia wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo naomba kwa umoja wetu tuwasikilize vizuri ili waweze kutupa elimu kama mnavyosikia inatangazwa. Lakini mkurugenzi ametoka ofisini ili aje kuongea na sisi. Naomba tumsikilize aweze kutupa elimu ya kutosha na tuweze kuzingatia ili tuweze kuwa salama. Biharamulo oye! Tunaendelea na shughuli zetu, lakini shughuli hizo tunapoendelea nazo tuendelee na kujikinga ili tuweze kuzuia magonjwa ya mlipuko.
Ni ninyi nyote kuhakikisha pale mtu anapopata dalili ya aina yoyote katika zile ambazo tumezitaja, kujitokeza haraka katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini kama sio wewe, basi ndugu yako ambaye atapata dalili yoyote, hakikisha kwamba mnamleta katika kituo chetu cha kutolea huduma. Lakini ukiachia hilo, ile namba 199 ni namba ambayo tunatakiwa tuitumie kutoa taarifa haraka iwezekanavyo. Serikali iko tayari kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa na dalili hizo, matibabu ni bure, na sisi tuko tayari kufanya hivyo. Mimi naitwa Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya.